YANGA YAANGUKIA PUA kwa maana ya pale kasi, lakini fahamu kwamba wale ambao walikuwa wanasema dabi haipo. Kuna msemo wa Yanga hatuchezi dabi, Yanga hatuchezi dabi, waambie wafunge mdomo. Yanga inaenda kucheza dabi, na kama haitacheza dabi pointi 15 zitapokonywa, kwa sababu bodi ya ligi wataenda kuitangaza dabi. Ni Yanga pamoja na kupeleka wanasheria watano, wote wamegaragazwa kasi, hawakuwa na hoja zote za msingi. Na tushai kuzungumza, ukasema tayari Yanga wao walishajikaanga, walikuwa wanajua wanachokifanya.
Hiyo unaweza haya.
Sasa kwa wanasheria kufanya vile kwa level ya Mgongolwa, Simon Patrick, na kushindwa kufanikiwa huko ni kushindwa kuitendea haki pia Yanga. Lakini karibu sana, hii ni Like Media.
Bwana, hivyo basi.
Kama ambavyo unajua siku zote tukikutana hapa basi ni kupeana story mbalimbali na michapo mingi ambayo ni ya msingi sana. Na leo hii nimekuja hapa kukupa taarifa ambayo imetokea pale kasi kunako mahakama ya kimichezo. Nikwambie tu lile shauri ambayo tulikuwa nalizungumza tayari kila kitu kiko wazi kwa sasa. Kasi tayari amesharilizi kila kitu kuhusiana na yale maamuzi ambayo tulishawahi kuyazungumza hapa. Utakuwa unakumbuka nilishazungumza hapa mengi kuhusiana na kasi, nikazungumza na wanasheria, nikazungumza na wataalamu kutoka CAF, kutoka FIFA na kasi kwenyewe wenye utaalamu wa masheria namna hiyo, lakini hata mimi mwenyewe nilishawahi kusema mengi kuhusiana na hicho. Naenda pitia clip tofauti ambazo zilizungumzia kuhusiana na mashauri ambayo yako kasi ambayo Yanga walikuwa wameyapeleka, na utuambie tulizungumza nini. Maanake kuna watu ambao walikuwa wanaingia na kutukana kuhusiana na mambo kadha wa kadha. Lakini kikubwa ni kwamba walikuwa waelewi. Mimi niko hapa kama Lugano Israel. Like Media ipo kwa ajili ya kukupa taarifa mbalimbali za kiutondozi, kiuchambuzi kwa ndani kabisa, kama ambavyo tulikuwa nakupa taarifa kuhusiana na kinachoendelea kuhusiana na kesi ya Yanga ambayo ilipeleka kasi. Karibu sana. Sasa nikwambie nini ambacho kimetokea kunako mahakama ya usuluhishi michezoni kasi. Nisha kuzungumza hapa kwa maana Yanga mara baada ya kwamba walipeleka kesi kasi, wakaona kuna hoja, lakini hoja itakiwa Yanga wapeleke hoja za msingi ambazo zinazungumzwa kuhusiana na kile ambacho wao wanakiona kinatakiwa kutatuliwa. Sasa wakawajumuisha Simba, wakamjumuisha kwa maana ya bodi ya ligi pamoja na TFF kwa ajili ya kujibu shauri hilo. Na kikubwa sana ambacho unatakiwa kukifahamu ni kuhusiana na kile kitu ambacho kimeandikwa. Kitu ambacho unatakiwa kukifahamu ni kuhusiana na majibu ambayo kasi wenyewe wameajibu kuhusiana na swala la Yanga. Kuhusiana na shauri ya Yanga ambalo Yanga walikuwa wamewashtaki kwa maana ya bodi ya ligi, TFF na pamoja na Simba. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa wacha nikupe angalau taarifa uielewe kuhusiana na kile kitu ambacho kimetokea sasa. YANGA YAANGUKIA PUA kwa maana ya pale kasi, lakini fahamu kwamba wale ambao walikuwa wanasema dabi haipo. Kuna msemo wa Yanga hatuchezi dabi, Yanga hatuchezi dabi, waambie wafunge mdomo. Yanga inaenda kucheza dabi, na kama haitacheza dabi pointi 15 zitapokonywa, kwa sababu bodi ya ligi wataenda kuitangaza dabi. Nishawahi kuzungumza kwamba hapa kwenye hoja za Yanga ambazo walikuwa wamezipeleka kasi ni kwamba waliomba Yanga waliomba kwanza kwamba bodi ya ligi isitangaze tarehe ya mchezo husika. Kwa maana mchezo wa dabi isitangaze tarehe ya dabi kwamba dabi itakuwa siku fulani, manake tarehe isipangwe. Hoja yao ya kwanza ambayo Yanga walikuwa wamepeleka kwamba dabi isipangwe, lakini wao wakasema mpaka shauri liishe, lakini wanataka pointi 3. Sasa ilivyofika kule kasi wakapitia hoja ambazo walitoa Yanga, wakatoa TFF, bodi ya ligi pamoja na Simba, wakajiridhisha. Sasa nikwambie kwa upande wa Simba na Yanga, bodi ya ligi na TFF ambao walikuwa kwenye shauri hilo. Kwa upande wa Yanga, wanasheria ambao walikuwepo kwenye kesi hiyo ni pamoja na waliowakilisha kwa maana Yanga ni Alex Mgongolwa ambaye ni mwanasheria wa Yanga, Juma Nasoro, Lepisius Didane, Simon Patrick, mna wote mnamfahamu hapa, Kalage Rashidi, wote mnafahamu, wote wanatoka Dar es Salaam. Tushia kuzungumza hapa kwamba Yanga wamepeleka wanasheria watano. Watu wakasema tunaongea vitu ambavyo hatuvijui. Sasa hivi vinaenda kuwa wazi kabisa kutoka kasi, vitu ambavyo vimewekwa hadharani kwa sasa. Lakini kwa upande wa Tanzania Football Federation kwa maana TFF, wao walipeleka mwanasheria ambaye ni Nguruma Keya Majembe, lakini pia wakampeleka Makubi Kunju Makubi. Wote hawa ni wanasheria wa Dar es Salaam. TFF ambao walipeleka wanasheria kutoka Dar es Salaam. Lakini kuna taarifa ambayo tulishakuambia kwamba TFF na bodi ya ligi walienda kuchukua wanasheria kutoka Kenya. Sasa hawa wanasheria kutoka Kenya wakaja kuitumikia kwa maana bodi ya ligi ndio ambao walisimama kwa upande wa bodi ya ligi, ambapo bodi ya ligi ya Dar es Salaam wao waliwakilishwa na Mr. Rafael Omala. Rafael Omala na kutoka kwenye kampuni ya Advocates Nairobi, Kenya. Walikuwa maana yake ni watatu, wakapunguzwa kutoka na gharama ikawa kubwa, wakaenda na wakili mmoja kutoka nchini Kenya. Na kwa upande wa Simba wao walipeleka mwanasheria mmoja tu ambaye ni Mr. Hosea Chamba kutoka Head of Legal Service wa Dar es Salaam, na huyu ndio mwanasheria wa Simba. Kwa maana Simba walipeleka mwanasheria mmoja. Yanga pamoja na kupeleka wanasheria watano, wote wamegaragazwa kasi, hawakuwa na hoja zote za msingi. Na tushai kuzungumza haya kupitia Like Media kwamba hiki ambacho kimefanyika ni kitu ambacho Yanga waitakiwa wakione, hata sisi ambao tulikuwa tunazungumza wakione kama kulikuwa na hoja. Tukasema kwamba Yanga walikurupuka kwenda kupeleka hoja ambazo zilikuwa hazina mashiko. Ni kweli kunahitajika, kuna mabadiliko ambayo yanatakiwa afanyike ndani ya soka letu, kwa maana kwa sasa lazima tuwepo na kasi yetu ambayo ipo nchini Tanzania, ambapo ukitoka TFF kama hujatendewa haki, inatakiwa kuwepo na chombo cha juu ambacho kinaenda kupitia kwa maana ya kwenda kupitia malalamiko ambayo yanatoka kwa wadau, kitu ambacho kiliagizwa kabisa na FIFA ili kuwepo nchini. Lakini mpaka leo hii hapa chombo hicho ambacho kinakuwa huru, sio kama vyombo ambavyo vinaundwa na TFF kama ilivyo kwenye kamati na vitu vingine. Ukienda kudhulumiwa au kutokutendewa haki kwenye kamati, basi unaenda kwenye chombo ambacho ni cha juu zaidi ambacho kinahusisha michezo tofauti kama ilivyo kwenye kasi. Lakini kwa upande wa TFF mpaka dakika hii bado hawajakifanyia kazi hicho chombo ambacho ni maagizo kutoka FIFA kama ambavyo aliagiza miaka kadhaa iliyopita. Lakini kikubwa zaidi nilichotaka kukwambia ni kwamba Yanga wameangukia pua kunako kasi, na hii nikwambie Yanga Sports Club kesi ya msingi iliyofungua dhidi ya TFF bodi ya ligi, Simba Sports Club kupewa alama 3 na mabao 3, lakini ikaomba kasi pia izuie tarehe ya dabi isipangwe mpaka kesi ya msingi itakaposikilizwa, yani ile ya kudai alama 3 na mabao 3 kwa walichosema Simba Sports Club waligomea mchezo wa tarehe 8 Machi 2025. Nilishai kutoa hoja nyingi sana ikiwemo hii ambayo nilishai kuzungumza kwamba Yanga walipeleka hoja hiyo kwamba isipangiwe tarehe ya dabi, ndio hiyo ambayo tumezungumza. Na hapa wanasema walalamikiwa ambao ni Simba Sports Club, TFF na bodi ya ligi kwenye utetezi wao walipinga Yanga kufungua kesi kasi na kuzivuka mamlaka za TFF kisheria. Tushai kuzungumza hapa na nilikasema kabisa kwamba kitu ambacho wanakifanya Yanga wanajua watakapoenda kukwama, na pengine ilikuwa ni dili tu la wanasheria namna ya kuwapiga pesa Yanga, lakini kiukweli kabisa hakukuwa na hoja yoyote. Hata kama wewe sio mwanasheria, kuna picha unaiona, kwa sababu bado TFF walikuwa na hoja na bodi ya ligi kwamba wao kama chombo cha ndani walikuwa wameenda kupeleka uchunguzi wa nini ambacho kilitokea kwa Yanga. Kwenda kupeleka barua kasi na kuomba kesi ni kuiongezea tu gharama klabu yao, kitu ambacho tulitoa ushauri kwamba hakukuwa na msingi wowote wa Yanga kufanya vile. Sasa kwenye hukumu ya kesi wamekubaliana na Simba Sports Club, TFF na bodi ya ligi kwamba wao kasi hawana mamlaka ya kuzuia kupangwa kwa tarehe ya dabi, kitu ambacho Yanga alikuwa anakiomba kwamba tarehe ya dabi isipangwe. Kasi kama angekubaliana nacho, maana yake wangekuwa wameshuka kwenda kuingilia mfumo wa uendeshaji wa ligi. Wao wakasema hilo swala sio la kwetu, hilo swala halituhusu kabisa, sisi tunataka tuangalie shauri. Kwa hiyo siku ya kupangwa dabi hatuizuii. Lakini pia wamekubaliana na walalamikiwa kwamba wao kasi hawana pia nguvu ya kushughulikia jambo hili kabla haijapitia kwenye mamlaka za kisheria ndani ya TFF. Kwa maana kama ambavyo tulikuwa tunasema kwamba lazima swala lipitie ndani ya TFF kwanza, ndipo ambapo unaweza kaenda kule. Maanake Yanga kitu ambacho ilitakiwa kukifanya ni kuzifuata zile kanuni za kimaamuzi. Kama kwenye kamati wangeenda kulalamika, pengine ingeenda kuwasaidia, kwa sababu kuna kamati za maadili, kuna kamati za nidhamu, kuna kamati za mashindano, zote hizo wangeenda huko, hata kamati ya sheria wangeenda kwamba sheria ilikiukwa na taratibu, lakini kwa sababu hakupita kule mambo yamekuwa magumu. Kama ambavyo nimesema, Yanga pengine inaweza kawa wana hoja ya msingi kwamba sasa tuchukue hatua hii, kuwepo na chombo ambacho ni huru ndani ya taifa hili la Tanzania, ndani ya michezo, ambalo mtu yoyote ambaye hajatendewa haki, kwa maana katika michezo aina tofauti kama ilivyo kasi. Kasi sio kwa ajili ya mpira miguu tu peke yake. Michezo tofauti unaweza ukapeleka kasi na ukasaidiwa, basi hicho chombo kiende kikaweza kuwa sehemu ya kuondoa migogoro michezoni. Kwa hiyo Yanga hichi ndicho ambacho kinahukumu. Pengine kiwepo na chombo hicho Yanga kingeenda kuwasaidia, kwa maana ya chombo ambacho kina muundo kama wa kasi ambacho kikopo Tanzania, na watu huru kabisa. Kwa hiyo hiyo unaweza ukasema tayari Yanga wao walishajikaanga, walikuwa wanajua wanachokifanya. Sasa kwa wanasheria kufanya vile kwa level ya Mgongolwa, Simon Patrick, na kushindwa kufanikiwa huko ni kushindwa kuitendea haki pia Yanga. Lakini hivyo basi shauri ya Yanga Sports Club limepigwa chini kwa sasa, na sasa TFF na bodi ya ligi wako huru kupanga tarehe ya dabi. TFF na bodi ya ligi wako huru kupanga tarehe ya dabi. Nishai kuzungumza haya mambo mengi kwa wakati mwingi sana. Ukipitia, kama ulishai kupitia Like Media, basi una sababu ya kwanza kunipigia hata makofi. Kama ulishai kunitukana, rudi tena niombe msamaha na niombe radhi kwa kile ambacho cha kusema kuhusiana na kasi. Yote ambayo nizungumza ndani ya kasi kwamba Yanga watakuja kuangukia pua. Pitia kwenye komenti zote ambazo ushakupitia na kuandika kama ushawahi kunitukana, kama ulishawahi kusema maneno yoyote ya hovyo kwenye comment na kusema kwamba mimi naongea vitu vya hovyo ambavyo havina maana, rudi utaanza kuona. Nishakwambia Yanga walivuka hatua ambayo haikuwa sahihi. Lakini nikwambie sasa, kwa hukumu hii ya Yanga Sports Club wakigomea kucheza dabi itakayopangwa, maana yake ni kwamba watapokonywa. Yani kwa hukumu hii ambayo imetolewa na dabi, sawa, kwa hukumu hii ambayo imetolewa na kasi, Yanga kama endapo wakienda kugoma kucheza mchezo wa dabi ya Kariakoo wataenda kupokonywa pointi 15. Sasa watuambie ile Yanga hatuchezi, yule ambaye alihamasisha Yanga hatuchezi, na ikumbuka hamasa ya Yanga hatuchezi ilitoka kwa makamu wa rais wa Yanga Arafat Haji ndiye alihamasisha hiki. Je, yuko tayari kulipa gharama za kile ambacho alihamasisha, kitu ambacho hakijaleta maana ndani ya klabu ya Yanga, zaidi kuleta fedhea na kulipa gharama klabu? Watasema haikuhusu kwa sababu klabu inajiendesha yenyewe. Lakini vipi kwa wanachama ambao walisema hatuchezi, wakaprinti mpaka t-shirt ya hatuchezi? Leo zile t-shirt wanaenda kuzifanyia nini? Kwa sababu sisi tuliwaambia kwamba mimi ni black and white, huwa mimi naongea ukweli. Upande wa Simba wakikosea mimi naambia ukweli. Mimi siko tayari kwenda kuila hela ya mtu yoyote, kwenda kuchukua kitu cha mtu yoyote ili nianze kumtetea. Mimi nitasimama kwenye black and white. Kwa hiyo niwaambie kabisa wale watu ambao wanafikiri pengine mimi naweza nikatumika kwa namna yoyote, haiwezekani. Tuachie wale ambao wako tayari kutumika. Mimi binafsi sioni sababu ya kuwasema vibaya Yanga kwa kitu ambacho sio sahihi, kitu ambacho siwezi kuwasaidia, siwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo hata kwa Simba siku akikosea mimi naruka nao na nawaambia hapa mmekosea. Umeelewa? Kama umeenda sawa sawa nitawapongeza, hiki mmefanya vizuri kwa mtazamo wangu na maono yangu. Lakini kwa hiki ambacho Yanga wamekutana nacho kwa upande wa kasi ni fedhea, ni aibu na ni kitu ambacho pengine Yanga sasa hivi uongozi wa Yanga uanze kufikiria mchakato wa kuwatafuta wanasheria ambao wanaendana na hadhi ya Yanga. Sisemi kwamba hawa hawafai, hawatoshi, lakini kutokana na haya ambayo yametokea mara mbili, kesi ya Morrison ambayo waangukia pua, Masuala mengi ambayo wamekuwa wakipeleka Yanga kwenda kasi FIFA na vitu vyote hivyo ni fedhea ndani ya klabu ya Yanga. Sasa kama wanasheria ambao wameshindwa katika kesi za msingi sana ambazo wao wenyewe wameenda kuifungua, maana yake nadhani kuna haja ya Yanga kwenda kupitisha mchakato mwingine wa kuwatafuta wanasheria ambao wanaweza kuwasaidia, sio kwa mfumo huu. Pengine hawa hata kama watarudi baadaye, warudi wakiwa wamejitafakari yale maamuzi ambao walikuwa wanafanya ndani ya Yanga. Lakini ni fedhea kubwa sana kwa taarifa ambayo inatoka kasi kwamba ile kesi ambayo Yanga wenyewe walienda kuifungua wameshindwa. Maana yake walipeleka hoja ambazo mimi naweza kusema ni hoja za kitoto, hoja ambazo hazikuwa na mabawa na mashiko, huwezi kuruka kwa hoja zile. Kwa hiyo mimi binafsi kwa hoja ambazo nishakutoa kwamba hapa pako sawa sawa, paende hivi, nipigieni makofi wana Yanga. Kama mtaendelea kutukana tukaneni, lakini nikwambieni hii timu lazima iendeshwe kwa weledi mkubwa sana. Ni timu kubwa unapozungumzia Yanga. Unapozungumzia Yanga unashindwa kwenye kesi, ni kitu cha aibu. Mimi ningependa sana pengine Yanga kama uongozi, hasa Engineer Hersi Said, akajitafakari vizuri kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Ni aibu kwa kiongozi wa level ya mtu anaongoza vilabu Afrika, unashindwa kesi unapeleka ya kudai pointi 3 ambazo kuna vitu vingine ambavyo vifanya vingine vilikuwa vya aibu, vitu vingine mtu mwingine hawezi kukubaliana navyo. Ni kitu ambacho mimi nadhani wakae Yanga wajitafakari wapi walipokwama, namna gani ambavyo wataenenda sasa katika mashauri mengine hasa ya kisheria. Yanga mmefeli kwa kiwango kikubwa. Mimi sina zaidi, tutaendelea kuzungumza na wanasheria tuone mchakato mwingine, maelezo mengine ambayo yatakuwa yanaendelea zaidi. Swala la kuanzishwa kwa maana kasi nchini Tanzania pia ni swala ambalo tunatakiwa kulivalia njuga, ni swala msingi ambalo huenda Yanga wamekosa haki kwa sababu ya kutokuwepo kwa chombo huru na haki ambacho kipo ndani ya nchi ya Tanzania ambacho ni kama sura ya kasi. Mimi naitwa Lugano Israel. Nimemaliza kwa kuzungumza hivi. Endelea kufuatilia Like Media. Comment, kulike na kusubscribe pia ni jambo zuri na la msingi sana. Wakati mwingine pia tutaendelea kuwepo hapa. Ciao.